Vyungu vyenye mafungu ya mambo haramu. Huu wangu moyo mchungu, moyo mchungu unavuja damu. Nimekabidhiwa vyungu vyenye mafungu ya mambo haramu. Yani moyo wangu mimi nikafanya siri, kumbe navyofanya navyo sivyo siri. Huu moyo wangu ukafanya siri, maumivu na yakawa siyo siri. Ai, siri yangu, hii ni siri yangu.
Siri yetu hiyo siri, siri yetu hiyo siri, siri yetu hiyo siri, siri yetu hiyo siri. Watoto wa mtaa hawakati tamaa.
Watoto wa mtaa hawakati tamaa. Pengine nateswa na mapenzi, kisa menda kutafuta, narudi na kuta wangu.
Aisee, jamani, roho mbaya huyu. Asije akanisikia. Yaani nipige hapo kigaidi. Ni mchungulie vizuri. Si jamani, roho mbaya. Cheki, cheki. Huyu jamaa leo, hii. Huyu jamaa leo lazima nimchungulie. Lazima niende nikafanye. Ameshiria. Lazima nichungulie. Muondoka. Sija akanitokelezea, maana namuona kama yupo kama si huyu lazima leo nifukue hapa. Labda kuna itakuwa kuna wadili hapa hapa. Hii. Kumekucha. Hii. Sikiliza sasa nikwambie.
Huu umeleta msara mwanangu.
Msara gani mwanangu? Huyu mchumba hapo anambia msara.
Msara kabisa, mtoto wa Mama Samia huyu miaka 30 jela mwanangu.
Mwanangu ni mwelewa leo.
Wewe unaona ashaanza kuwa chenchevu anaturuka.
Wanangu nyewe si mnachukulia poa wanangu. Ila sema nini wanangu? Sisi wana au vipi?
Kama sheria.
Eh bwana. Tumeyakoroga wenyewe, tutayanywa wenyewe au vipi?
Kama
Alafu hii si.
Nimekosa nini kwa Mwenyezi Mungu? Jana mbaya na leo mbaya. Ee Mwenyezi Mungu, nami pia nione.
Oh, hii ni siri, siri yetu, hii ni siri.
Mke wangu naasha.
Moyo mchungu.
Amna mke wangu, moto unasumbua, subiri naasha mke wangu. Sasa unakuja kufanya nini tena jamani? Sina washa mke wangu.
Mbona jiko lenyewe hata bado halijashika? Muda wote tunakunywa chai saa ngapi? Changamka bwana eh.
Mke wangu, si moto unawaka, si unakolea saizi.
Moto masaa mangapi umetoka nje kuja kuwasha jiko?
Amna mke wangu, moto unakolea. Moto. Limeshakolea tayari. Hapa kupika chai tu.
Wewe unaenda wapi?
Mke wangu, si moto umekolea tu, naenda kuchukua sufuria nibandike.
Masaa mangapi umetoka nje kuja kuwasha hilo jiko?
Amna mke.
Changamka bwana eh.
Mke wangu, si moto unawaka, si unakolea.
Unaendelea kujiongelesha ongelesha, ninaongea na wewe unaongea.
Sifa ya mwanaume.
Ah, wewe ni kelele huko.
Na ubuyu, na ubuyu.
Kachukua buyu.
Lete basi huo boy.
Asha wakula mwenyekiti wa mdomoni neno.
Ah.
Hebu achana naye mwenyekiti, wewe fanya kitu ambacho mimi nimekuagiza bwana eh.
Hivi utakuwa na maneno gani wewe? Ah.
Mwenyekiti, mimi wakakuletea taarifa za ukweli. Mwenyekiti,
Nakusikiliza, ongea huko, naendelea kufanya kazi zangu.
natoka kwa mama Onditi.
Hivi sipepelee hilo jiko.
Nilikuwa natoka kwa mama Onditi mwenyekiti.
Ehe.
Nimemshuhudia Mwita anamzika kijana wake mikono yake mwenye bila kusaidiwa na
Wewe.
Kila siku nakwambia walevi wako nakuletea maneno ya uongo uongo tu.
Wewe.
Hebu kaa chini mimi niwashie hilo jiko huko.
Ah. Wewe unataka unakuja kuleta masala ya mambo kama hayo.
mwenyekiti. Ni ukweli mtupu, ni ukweli mtupu, hakuna mashahara hapa, mashahara hamna.
Mke wangu, jiko limeshawaka hivi. Hivi ulichoongea ni cha ukweli au?
Ndio mwenyekiti, nina uhakika.
Mke wangu. Hebu sogea kwanza huko. Sogea kwanza hapa.
Mimi usije ukanigusa huko.
Samahani.
Hebu niambie nini?
Ni hivi mwenyekiti, nilikuwa natoka kwa mama Onditi kwa Majaruba pale, nimemkuta Mwita anazika kijana wake.
Hivi wewe
Nini wewe?
Mwita yule mkofi kijijini hapa anamzika kijana wake kwa mikono yake.
Hivi unamuelewa kweli mke wangu?
Mimi hata simuelewi kikweli.
Wewe acha masiala basi.
Mtanielewa, mtanielewa.
Ah, unanichelewesha kufanya mambo yangu mimi.
Malizia jiko bana.
Ah.
Mimi chakula mimi nile.
Ah.
Kwa hiyo mwenyekiti ndo kama hivyo sasa.
Kwa maana wewe una uhakika kabisa unachokisema.
Ni tiki nishamaliza.
Unaweza ukaenda kunipeleka?
Ndio mwenyekiti.
Haya, mpeleke basi.
Ngoja. Mama Leo. Hebu kanichukulie buku mle ndani kwanza.
Mwenyekiti anajua mambo yangu, nikileta ubuyu sitoki bure.
Hivi wewe hicho kitu unachokisema una uhakika nacho au kwa sababu umelewa?
Mwenyekiti, mimi nitakufikisha pale, ngoja buku hili nakupeleka pale, nakufikisha yani tunaenda.
Unajua acha masiala, unajua hilo jambo zito sana kijijini hapa.
Mwita si alishazoea, anatupigaga mitama wa hivi. Sasa ameshafikia hadi kwa familia yake. Amezika kabisa, mimi nakwambia mwenyekiti.
Wewe Mama Leo. Changamka mama watoto.
Ila.
Mtoto wake anahangaika kumsomesha, wewe mtaani unahangaika kumcholesha, ama hujui shuleni unamchelewesha. Nahisi wewe yani umetoka akili, unamfungia ndani mkeo akutunzie siri wewe.
Siri yetu hiyo siri, siri yetu hiyo siri.
Honey B Records.
Kamoyo pupa, sijui kwa nini kanadunda sana. Aibu vimacho vyako ukinitazama, yani moyo unadunda sana, wakati livenzi imenitawala, au ndoto nasema love and revenge, love and revenge, love and revenge. Love, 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 love and revenge. Oh, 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 oh.
Ndoto zangu mi sikuwaza hivi, niliwaza twende kwa wazazi naye, ili visiwe vya wizi wizi, niwe baba nawe o mama naye. Umechanganywa na maisha ya siku hizi, umegeuka ngoka ukanguvae, umekuwa ndege wa angani, unaumiza chini juu pae.
Maisha yangu yamekuwa ya kisasi, moyo huu kila kitu hautaki, yani mambo yote yanaenda kasi, moyo wangu ni jeraha uko wazi. Love and revenge, love and revenge, love and revenge. Love, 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 love and revenge.
Honey B Records.